Kitu ya kwanza, even Jesus Christ iko mahali alimeet na Zakayo. Na Zakayo kumchange.
Refused to receive money from external funders. There are a lot of diaspora guys wanted to throw cash, but I was like, "Hey, I have not set up a forum of accountability." Yesu, jibu maombi ya Gaucho. Na ujibu double, utupatie Ruto pia. Waende wote, baba. Kama ni ukweli, kama hizo ndio za ndani. Kama hizo ndio za ndani, hiyo iko sawa.
Huyo Mungu anaomba apee Ruto time, Gachagua kwanza aende. Kitu ya kwanza sasa ni mapema. Ni mapema sana kwa sababu sijakula. Hii sijakula. Ya pili, nchi hii kitu inaua vijana ni mingi sana. Unaweza amuka asubuhi ukumbuke hujalipa rent, ushtuke umezima.
What's up, guys? Welcome to SPM Buzz. My name is Shiko, and of course, we're coming to you from SPM Buzz Studios. And with me, we have two amazing men doing amazing work for this country. I'm talking about Gaucho, Calvin. Eh? Wengi wenu mnamjua kama Gaucho. And of course, we have Kasmuel with us. First of all, tujue kutoka kwao. How are you guys doing?
I mean, niko sawa. Yeah, I'm all right. Happy to be here.
Welcome to SPM.
Asante. It's been a long time coming, eh? Yeah, finally it's happening. Yes.
Gaucho, mambo vipi?
Niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa. Siku mingi sana tangu tupatane na nyinyi. Na naona mmefanya maendeleo poa. Hiyo ndio poa kwa vijana, lazima tusapotiane. Yeah.
What have you been up to lately?
Iko time lazima utulie, uachie watu wengine waendelee na ngoma. So tuliwachia kina Kasmuel waendelee na ngoma kidogo. Naona wao pia wamesimamisha reggae, sijui yao ilikuwa bongo, sisi ilikuwa reggae. Yeah, so Wamefanya na mimi nashukuru kwa sababu wamefungua macho ya watu wengine na wamefanyia macho ya viongozi wetu wajue ya kwamba vitu haiko vile vile wanadhani sio hivyo, na vile wanafikiria itakuwa hivyo.
Lakini kazi wameifanya.
So mimi na congratulate na wasupport. Yeah.
Now, Kasmuel, with that said, of course, you have been trending the last, I think a week. Yesterday, you made a video. Of course, the video was all about your meeting, or rather the meetup with Silvanus Osoro, Mheshimiwa. Just to clear it, how did you guys meet?
So there's places where we organize, and part of the spaces which I organize at is there's a particular members club that I go to. And as is the routine of members clubs, there's all sorts of people there, and politicians also go there. Yeah, so I was waiting for a meeting, and then we met. He's like, "Oh, si mnatupiga sana, nini, nini," and points of confluence, realized that we also go to the same church and those kinds of things. But again, just even as a Kenyan, I meet so many people. I have photos with so many, like even these politicians, so many of them, even at the height of protest, people would meet and start shouting, "Gen Z, Gen Z." Yeah, that's what it is. And I've also seen the responses where people are like, "Milima pekee ndio haikutani." So I think the part which I wanted to clarify is that meeting him does not mean anything to the movement. I'm still true to the cause. But because we live in Kenya and all of us are citizens. Of course, I remembered very, and that thing that actually drove me to make the video is because of what he said, the things he said during the height of our protest. He's the one who took the photos of some lady legislator he was with. And I think that was in very bad taste. Yeah, now going forward, now I know. I'm like, no, not just anyone can take a photo with me, and not everyone can just access my time. Yeah, even in terms of changes, I'm just like, yeah, that members club, I'll abstain from it kidogo.
A lot of people actually thought this was an arranged, properly arranged meeting.
No. No, no, no. Again, I was meeting some guys for organization because we've been doing some civic education. We've been doing work in Kasarani, in Mlango Kubwa, in Kayole, in Dandora. It was just also one of those planning meetings. And that the man happened to be there. And that's just what it is. Yeah, if it were planned, I would have planned better, bana. As a person who's been in front of cameras and whatnot, if there was any particular agenda, I would want it driven a particular kind of way. Yeah. So I don't also naambiana nini na Osoro. But like, apart from the fact that he's just a Kenyan, like, what else? If I want to meet anyone, then it has to be the person who makes the decision. He's not that high in the food chain, is he?
You mentioned that you told him straight on his face that The entire team has failed us as a nation. Let me get to hear from you. What was the response?
So, you know, the way people are, if you meet us on the streets, we're very militant. If you see people online, watu wanaongea sana. But when you meet people here at a personal level, everyone is cordial almost. Yeah, so I was hata when he started, he was like, "Oh, mnatufinya sana, msitupige sana, umepiga vita kwa nguvu sana." And I was like, "Hapana, but we have to continue because somebody has to do it." And people died. And part of also what we spoke about and I shared with the people I was meeting, the Kitengela Three, like, where are our friends? Those kinds of things, and even the amount of deaths. There were parts of conferences where we agreed, and there are parts where we totally disagreed in terms of governance. Because you see now him is on the other divide. There are parts which unite us as Kenyans. It was like, of course, yes, the deaths were underreported, and he believes and knows that part of our cause is right. But of course, you know, these are just guys in gava who are doing government things, yeah, that I'm not a part of.
Gaucho, what do you have to say about this whole story? A lot of people talked from that picture of Kasmuel and Osoro.
Okay, mi upande yangu niliona hizo picha, nikawasoma comments. In fact, jana nilikuwa na feel vibaya sana kwa sababu Kasmuel nimekuwa naye kidogo. I think wakati maandamano ilikuwa juu sana, akikuwa top maandamano. Ni jamaa vile nimemjua, siwezi msifu, but mimi Gaucho siwezi tembea na mtu ajijui. Kasmuel ni mgenuine. Na sisi tunamwambia juu uko hapa. Hata ukiangalia interview zangu mingi nyuma, ni mgenuine. Na hiyo genuine yake iko watu wazimpenda. Kenya watu zingine wapendangi watu genuine. Yeah, watu genuine wengi wapatangi kitu. So ile kitu inafanyika, kitu ya kwanza, even Jesus Christ iko mahali alimeet na Zakayo. Na Zakayo hakumchange. So msisahau hiyo. The same same Jesus Christ alikuwa anakaa mpaka na Judas na alijua atamsaliti. Unaona? So watu lazima waongee. Na kama watu wanaonanga game za mpira, fan wa Arsenal wakipatana na fan wa Manchester wanaweza pigana. But player wa Arsenal wakikutana na player wa Manchester hawezi pigana. Unaona? Hao wanapigana kwa kiwanja na wanapigania ile kitu ya white. So Kasmuel, apart from kukua eti ako mmoja wa fighters wale walikuwa wanapigania kuleta revolution Kenya, especially kwa vijana wa Gen Z, imaanishi ya kwamba hawezi meet na, naweza kumbuka hata last time tulimeet na yeye, alipigwa ya kwamba, "Oh, umeshabebwa, umepelekwa kwa Raila." Kasmuel ni kijana, mimi ni kijana.
Lakini amesema yeye haizi kubali, amelearn kwamba si kila mtu anafaa apigwe picha na yeye.
Ndio, amelearn, lakini hata angeomba msamaha.
apatane na
Kwa sababu leo mimi naweza enda, wacha nikuambie, naweza enda nipate msichana fulani pale Koinange Street, amevaa nguo fupi, mtu anipige picha na yeye, halafu kesho andike ya kwamba alikuwa anataka kufanya umalaya. Nimekuta na huyu msichana ako hapa, lazima nimjue kwa nini anafanya umalaya kabla niende nimjudge. Lazima watu wangeuliza Kasmuel alimeet na Osoro juu ya nini na walipatana wapi? Hawakupatana kwa ofisi ya Osoro, hawakupatana kwa private place, walipatana kwa hoteli. Hoteli iko wakati mi pia nishapigwa, hata nyinyi mnajua. Iko wakati watu walichukua picha yangu na Mudavadi, na ile picha ilichukuliwa ilikuwa matanga ya mama Mudavadi, kama Mudavadi bado ako kwa NASA. Iko wakati picha yangu imechukuliwa na Wetangula, wakati ilisemekana ameiba gold. Nikaenda kumchukua airport. Hiyo iliwekwa ya kwamba nimenunuliwa, bibi yangu amepewa 30 million, mimi nimepewa 30 million, bibi yangu amepewa kazi, nani, nani?
Gari.
Gari. Na we ni bibi yangu, hukuona hiyo, ulipata hiyo kazi? Juu we ni bibi yangu, wewe ulipata hiyo? Wewe si bado unasikia watu, Bado unasikia watu microphone.
Jamani.
Na ungekuwa nafasi hii unafanyia kama. So, iko kitu moja Wakenya wana nini? Mimi lazima watu wa respect Kasmuel na lazima wampe credit. Hakuna mtu amepigana after sisi huko nyuma kama Kasmuel. Yeye alikuwa anakimbia peke yake na suti na tai, wengine walikuwa kwa nyumba. So pia Wakenya Mi pia nilikuwa kwa nyumba na lazima nimpee credit.
Pia ulikuwa kwa nyumba.
Wakenya husahau haraka. Unaweza fanya vitu mingi sana na kesho wanasema usulubishwe. The same same kitu Yesu Kristo alifanya mambo mingi. Kesho yako watu walisema ya kwamba asulubishwe, wanataka Yesu Baraba. Unaona? So wamesahau Kasmuel ambaye alikuwa anapigana, amestand, ana dismiss politician mingi, mingi kwa interview. Walimuita Tom Mboya, walimuita hero, walimuita next president. Leo wanasema wanamuita Judas. So kitu ya kwanza, vijana lazima, Osoro si mzee, Osoro ni kijana. Huyu jamaa amekutana na yeye. Last time alikutana na Babu Owino.
Amekutana na Millie Odhiambo. Boss, kama huyu jamaa rank yake mtu anafaa kutana naye kama ni kununuliwa, si Osoro. Osoro anatembea na change, angemeet na Ruto direct. Na hata kumeet na Ruto haimaanishi ya kwamba sasa amenunuliwa, inaweza depend ya kwamba na hiyo ndio mistake Gen Z walifanya.
Na maybe kabla hata tuendelee, Kasmuel, with that said, kuna kitu ameweza kumention. Kama ni kukutana, kama ni kununuliwa, ungekuwa labda umekutana na rais. Let me get to hear from you. Has it happened to you, a politician amekuapproach in exchange of you supporting them, money, vitu kama hizo, kazi?
Of course, but I said that was not my brand of politics. Even if I'm to divulge, there's a lot of county work that a lot of people have brought to me and told me, "Expose this from this county, this is what is happening." But at the time tulikuwa kwa protests. At the time mi sikuwa nataka kutumika kama kibaraka ya kufanya nini za watu. But a lot of these political factions wamenitafuta even at the height of the protests. If there's a time that I would have caved, si ingekuwa hiyo time when I was at the most risk, at the most danger. But at the time I stood my ground na nikasema I'm not going to take any of those opportunities. In terms of hiyo kununuliwa, sielewi what it is, because one, hakuna mtu aliniambia niende kwa street. Yes, nobody had told me, "Now, Kasmuel, you go." In fact, at the time we went to the street, all of us were leaderless. Yes, I could not claim to be anybody's leader. And the part I fought, I fought it kabisa, and I even fought for it. The whole time, the whole damn time I was being called a clout chaser. And I was even saying, "Yes, I'm a clout chaser. But the things that need to be said will be said." And I said them in the media and nini nini. And when I'd said the things which I thought I had said, I stopped taking the interviews. Then now I'm wondering if we are truly a leaderless movement, then who am I selling out to? Yes, because then that means then that I am a leader of sorts that people have refused to acknowledge. And that's a sorry thing about I've learned about being on the front line. I think frontliners, hiyo kazi si rahisi because you employ yourself. I've not one received any, I refuse to receive money from external funders. There are a lot of diaspora guys wanted to throw cash, but I was like, "Hey, I have not set up a forum of accountability where I can nini the funds."
How much are they offering?
To be fair, I wouldn't say ati I know that I'd been given such amount of money. There are just a lot of people from the diaspora who said, "Organize yourself and tell us where you want us to send the money." And it's happening. There are a lot of people in the movement who are getting money from diaspora. It is known. It is well known. But at the time, I said that I will not engage in that because I didn't believe it was right, it was fair to make money off of the movement. So right now, also, what benefit does it have? Does it have? Because I've said I'm no longer going to protest to lead people's children to die. Sa mi nimesema maandamano, unless we are all going 10 million people on the streets, hii maandamano ya kufanya watu watatu wanne, I'm sick and tired of just putting my life. Kwani I was born to die in the streets? That's what I'm asking, because nobody gave me permission to go to the streets. In fact, some people made fun. Then when I got national acclaim, now the same people now are gagging me and saying, "Oh, now you cannot do this, you cannot do that." At some point now I ask myself, are we then truly a leaderless movement? Because now you cannot hold me accountable the way you're supposed to hold your MP. Mimi sijapewa kiti, sijapewa kazi na serikali, sijapewa kazi na wananchi yet. So why am I being held to those kinds of standards? If you're truly leaderless, you see, then now there's a bit of conflict.
To some extent, do you feel like the Kenyan youth have failed you?
No, because when we went to the streets, I did not expect, I was not going there. The Kenyan youth had not sent me. But what we are saying, sisi, ni whenever we go for social impact, when we go to the communities, if we can change the communities, then that's what our main agenda is. For me, it's not failed. The youth I've interacted with have not failed me. It's just a few characters online, but online represents what, less than 4% of the population. The guys online don't even vote. So I cannot bank myself on because that is sijui 10, 20 people hate me online. Yeah.
Alright, now kidogo tutoke kwenye hiyo sekta kidogo. Yesterday, Tana River Senator Danson Mungatana filed a motion because he feels kidogo akona issue na the character ya the deputy president. We have seen the environment CS Aden Duale talk about the same. He says that's not a strong motion to, like, he is questioning the end goal of this motion. We get to hear from Gaucho first of all, because we all know right now Watu
Gaucho ako kwa serikali. Yeye Gaucho ndiye atuambie juu yeye ndiye ako kwa serikali.
Ndio nilikuwa nataka.
Atuambie vitu zinaendelea kwa serikali. Hizi maswali ya serikali yeye ndio anajua. Mimi ya street ikifika uniulize.
Of course, I was about to say that because people knew you as a Raila diehard. Right now, as we speak, Raila and Ruto, same page, same WhatsApp group. What do you have to say about this motion ya Senator wa Tana River, Danson Mungatana?
Okay, story ya impeachment ya Gachagua, I think Gachagua deserve kukuwa deputy president wa Kenya kwa sababu from the word go yeye hajaiongelea mambo ya Kenya, anaongeleanga tu mambo ya mountain, mountain, mountain.
So you say he doesn't deserve?
Deserve kabisa. Hata angeshatolewa, hata last, ikingekuwa ni mimi, hata ningeamua hapa kama ametoka, ningetoka hapa kama ashaenda nyumbani. Ako kwa mountain anaongoza, anafaa kuwe chief ama mzee ambayo in fact akitolewa anafaa kuwe mkubwa ya mountain ama pe kiongozi fulani ya elder ya mountain aongoze mountain, sio Kenya. So mimi upande yangu, hata naona hiyo mswada imechelewa. Mi upande yangu na support. In fact ningekuwa MP ninge support kabisa, kwa sababu ukikumbuka ya kwamba watu wakiingia kwa power, Ruto na Gachagua wakichukua power, Gachagua alikuwa anashinda tu mara mingi shares, sisi tuko na shares, unapewa kazi kwa serikali kulingana na shares, kulingana vile ulivote. So ni wakati mi nafikiri Ruto ashampea ama ashapata share yake, so aende iwekwe mtu mwingine ambaye atakuwa na shares ya Wakenya. So mimi na support.
The deputy president on the other side thinks that the friends, the allies to President William Ruto are the ones in the front line against his position. Sababu in the last interview he did, he said it's time Rais aite nyumba yake pamoja, awaongeleshe so that when the friends, the members of parliament are out there kwenye ground, waache kumtusi. Do you think there's an issue in the whole house?
Iko issue kubwa sana, na ambayo hata kama ingekuwa ni wewe Shiko, kama wewe ni bibi yangu na nikushuku na uko na mpango wa kando na jirani ama na nini yangu, hautakaa. Hata kama umezaa Yesu utaenda na huo mtoto. So Gachagua hawajaienda, imekuwa kwanza hii constitution inafaa ibadilishwe ikuwe kama hii ya county government ya deputy governor. Governor anaweza amuka asubuhi na atoe. Naona Siaya County Orengo anafanya peke yake. Unaona, Mutua hapa alimaliza 10 years, nafikiri term yake ya pili ndiyo alikuwa na deputy. Ile ya kwanza alimaliza bila deputy president, deputy governor. So hii mambo ya kuweka deputy president anakaa the same na president inakuwa mbaya. Example, wakati Gen Z walikuwa top kabisa, president anatoa statement hivi, Gachagua anakuja nyuma yake anamalizia. Sasa nani mwenye nyumba na nani anasema ukweli na nani anasema ukweli? So biashara pia huwezi anza, hata wewe hii biashara ilianzwa, mwezi anza biashara na mtu mwerevu kama wewe, either mmoja kuwe mjinga, mmoja kuwe mpole, na huwezi kuwa nyinyi wote mko na say kwa biashara ambayo saa zingine mtu mmoja ndiye ameweka pesa mingi. So kwa saa hii Gachagua ashaonyesha Ruto ya kwamba anaweza kuwa kiongozi kivyake. Kitu anasahau, Ruto alionyesha Uhuru ubaya kwa term yake ya pili, akienda kumaliza miaka yake, kama imebaki 2 years tu Uhuru aende, ndiye alionyesha Uhuru, sasa mimi nataka kwa hii nyumba. Lakini yeye ameonyesha Ruto kwa miaka ya pili for the first time, then inamaanisha huyu mtu akikaa na wewe mpaka dakika mwisho. So mimi naambia hata President Ruto mahali yuko amechelewa. Hii kitu anafaa ataleta hapa, sisi pia tusign haraka haraka, Gachagua aende home.
Kasmuel, unasema vipi?
Mi sasa na advance hiyo agenda ya Gaucho, lakini naongeza pia huyo Ruto aende. Na unajua hapo ndio sasa, hapo ndio tunaachana na Gaucho pia sasa, kwa sababu sasa ni wakati wao. But hii serikali tu yote iende kwa sababu imetukandamiza. Huyu Gachagua kwanza, I cannot give him any sympathy because saa zile sisi tulikuwa tunauawa, alikuwa wapi? When people were being shot at Githurai, alikuwa wapi? But saa zile anataka sympathy, anaenda ku have a meeting hapo Githurai. Saa zile these other MPs who are rallying around him, who are pretending to be such ninis, paragons of virtue, why didn't they support us if they are truthful about the change? Kwa nini now, you cannot, you know, you cannot hold a rally in the CBD, in the Central Business District of the country, and you address the crowd in Kikuyu.
These people wamekaa hivi, and I actually believe that they believe that nonsense. And that's why when we said we are tribeless, this is the part of the nonsense we are trying to fight. Because you cannot tell me that the market only has Kikuyu traders. But when he goes there, he has a whole address where he's addressing people and saying, "Oh, this is what we are trying to do. We cannot develop if all you want to do is say, bora watu wasiguze mlima." They should impeach him tomorrow, tomorrow but one. And then alongside, they need to amend it so that they impeach Ruto as well. Both of them have to go as the entire presidency. Yes.
Kasmuel is of the opinion wote, si mmoja aende.
Ako na right ya kunini opinion yake. Unajua kila mtu ako na njia yake, na mi pia na support njia yake kama ata succeed, lakini mi yangu niko 100 plus 1% ita succeed. Ya Gachagua home yake hii nayo, kitu amesema ya maana hapo ni ya kwamba Gachagua ana address watu na Kikuyu katikati ya town na anasema ya kwamba eti watu wasiguze milima. Sasa nani deputy president ambao unafaa utendee Mijikenda, Masai, nani? Wewe unatetea nini moja na huyo mtu ana claim ya kwamba anaweza kuwa kiongozi ya nini? So Gachagua anafaa aende. Tena kitu ingine ambayo amesema pia ambao na support, unaenda Githurai kutafuta sympathy yako wewe kutolewa kazi, lakini sasa ile vijana wa maskini walikuwa wanapigwa risasi for the same same area, au kuenda kuwaona, kulia na hao. So hii mambo ya, unajua last election Kenyans walivote about sympathy, walivote Sakaja juu ya sympathy, eti anataka kunyanyaswa kukuwa governor, wakamvote na hiyo sympathy, wakakataa Igathe. Then wakavote Ruto juu aliitwa Tangatanga, wakamvote na sympathy. Then the same same strategy ndio Gachagua anataka kuuse, ya kwamba anataka kurudi na sympathy. Kenyans watalearn lini kuvote agenda bila kuvote sympathy?
Do you think Ruto alivote out of sympathy, Kasmuel?
I think so, but he's also a cunning politician. Hata yeye alifanya kazi kwa ground, aliangalia pahali atashika shika, akafanya mambo yake, but most of it was sympathy. Most of it you can see, and this is part of actually why I'm also very mad at the deputy president, because that day that he had that interview of his, there was no news. He spoke for 3 hours as if he was on a podcast, and he tells us that alitolewa kwa WhatsApp group. Do you know that how demeaning that is? Because these people are jokers in the sense that you cannot tell me official government business transactions happen on a WhatsApp group. Mimi hata nikitaka kutext wewe for the interview, I don't text you my location on WhatsApp. We don't conduct even organizing meetings on WhatsApp. But now you're telling me state secrets are in a particular WhatsApp group. The itinerary of the commander-in-chief is in a WhatsApp group, such that now you're so bitter. You're so bitter that now you've been removed from a WhatsApp group. It shows me that, and that's why I'm saying all of them have to go, so that they can stay in a WhatsApp group together, watuachie nchi, we govern, so that kama imewashinda, watupatie sisi wenye tuko na agenda ya Kenya at heart. But it's time, again, this is a diversionary tactic. This whole impeachment story, they are talking about it so that we forget the true issues, so that we forget the comrades who were killed, because now no one is talking about the petition that we took to Harambee, that was taken to Harambee House with Akina Boni today. Yes, because the president said that he had not seen the list of people who had been killed. The list was presented at Harambee, and you've seen how they've been brutalized today. The airport is being auctioned to Adani. Nobody's talking about that because now everyone is swallowed up in this Gachagua impeachment nonsense. So this is a gimmick. It's a political gimmick to try and make Kenyans avoid focusing. This is supposed to be Suicide Prevention Month. There's a doctor who has died by suicide because they are not being paid. They work without eating. They work 36 hours on their feet. But we cannot talk about that kwa sababu kuna mtu ameguza mlima. Then these MPs who pontificate around, wanatembea wakijifanya, oh, now they are pro people in Kenya. Now they are rallying around. Even you can see Malala, who said nothing when we were talking about abductions. Yesterday he was posting saying that his sons were caught and tortured. You can torture a person for two children for 6 hours and we know where he lives. That you had to disclose a location. So I'm not supporting, and let me get this out there very clearly. I do not support the abduction of any child, whether it is an evil politician's child or it's an innocent Kenyan child. An abduction is wrong. However, this shows that you are not immune. Because when we were being abducted and killed, they were laughing. Yes.
Before we get into story, sorry, na abductions, there's something Kasmuel ameweza kusema, Gaucho. Amesema kwamba this whole issue ya impeachment ya Gachagua, it's a whole thing to cover up everything that is happening, the Adani thing, the list of people that died during the protest. Do you think this impeachment thing is just tabled ama ni Quote and quote script tu.
Okay, kitu ya kwanza, about kama ni sympathy ya Gachagua kuimpeachiwa ni sympathy ama si, yeye anatafuta sympathy ama watu Kenyans wana vote sympathy, eti kama Ruto alivotiwa juu ya sympathy. Nataka nikwambie siku Ruto alipata sympathy na Wakenya wakaamua kumvote siku ya BBI. Kama uliangalia nini ya BBI ya mwisho vile alitreatiwa, mimi nilikuwa Bomas. Hiyo ndio siku Wakenya walisema wanaenda kuvote Ruto. Juu alikaa ni kama anachekelewa, anafanyiwa madharau, ametengwa. Hiyo ndio siku watu walifanya nini? Na the same same strategy ndio Gachagua anafanya nini? Anatumia. So Kenyans lazima sasa waache mambo ya sympathy. Wawache kuvote sympathy. Mambo ya pili ambao ndugu yangu anasema mambo ya analia Adani, hata niliona amepiga suti yake, amevaa kama Ja Rule ama Michael Jackson ile siku ya airport. Niliona hiyo picha yake, nilisave, napanga kupost hapa karibuni, akikuwa huko anangoja Wahindi huko airport. Kitu na mimi sikushughulika na story ya Adani na hata sitaki kujua kama Adani watachukua airport ama watu hawakuchukua. Shida yangu ni hii. Sahii politicians wengi wanalia story ya Adani wanachukua airport. The same same politicians hawa, wakati kijiji ilikuwa inabomolewa, mali hata wengine wana represent hizo mavijiji, ikibomolewa ya kwamba eti wanapea nafasi ya maji ama mto nafasi, hawakuongea, walinyamaza. Iko wamama mpaka leo bado hawajapata mahali ya kuishi. Iko familia ambayo hawajapata mahali ya kuishi. Iko mtu hiyo kijiji ilikuwa inabomolewa, hapo ndio alikuwa anapata, ana nyumba moja amepea mtoto wake, moja anaishi, zingine mbili ndio anapata kama income yake. Walikuja wakagongwa, ikabomolewa. Saa hii wanataka kututwist, wamechukua marafiki wetu, akina Kasmuel pia wameenda kulalamika ndege, kwa sababu yeye zingine anaweza afford ngiri 8 ama 10 kwenda Mombasa, kwenda US, kwenda ndege. Iko mtu pale kijiji anafaa alalamikie tu country bus, bus station, nini, isitolewe, juu anapandanga tu gari, yeye mambo ya ndege hajui. So mimi nasema kabla nilalamike kwa nini Wahindi wanachukua airport, mimi pia lazima nilalamike kwa nini wazazi wetu ambayo walikuwa wanakaa slum hawajapewa mali wana nini, wanaenda kuishi. Kitu funny ya kwamba government wakati walituma 10,000, wale walipata hiyo 10,000 si wale walibomolewa wenyewe, ni watu chairman alikuwa anaenda kaa anaangalia familia ambayo ni rafiki yake, watampea kama akikutumiwa 10,000 umpee 3,000, unaona? So mimi siwezi shughulika Adani inunue airport, isinunue, mimi sishughuliki, kwa sababu wao pia hawakushughulika na watu zile walikuwa wanabomoa vijiji. Two Rivers iko kando ya mto. Kama walikuwa wanataka kuwa genuine, Two Rivers iko kando ya Nairobi River, hawakubomoa. Ukienda pale T-Mall, ukichukua Strathmore University, hapo iko magorofa mingi sana ambayo iko kando ya mto, hawakubomoa. Inamaanisha wale wanaishi slum si watu. So mimi nasemanga iko vita ambayo naweza piga na iko vita zingine inafaa hao viongozi wenyewe pia wa feel pain. Kwa sababu gani? Airport ambayo hata ndugu yangu Kasmuel anaenda kupigana, mimi ni mtu ghetto. Hakuna mtu wa ghetto ambaye anauza njugu airport. Hakuna mtu anauza uji power airport. Kama iko, then nitapigana warudishe. Mimi shida yangu ni moja. Sahii Adani ikichukua hiyo airport, wale wafanyikazi ambao wanafanya hapo wanafaa walipwe double. Mimi hao ndio naangalia. Kama wananunua, hao watu wapewe na walipwe double. Lakini eti ananunua, mimi ninunui, hiyo ni shida, vile shida watu wa kijiji tulipata.
Do you agree with him, Kasmuel?
I disagree with some of the sentiments, but I agree with the general idea. In the sense that hatuwezi kuwa tunapigania tu, ikifika wakati wa kupigania, tunapigania the lucrative things. And you know, this governance structure is very interesting. The same day we were occupying JKIA for Adani, Passaris made a speech before I did, before I took an interview. And she was like, "Oh, yeah, these people are maintaining airports, whatever, whatever, whatever." And she was on her way to a flight and she felt that she was late. It's the same woman rep that was elected here, and I need to caution this idea which Nairobians have that civic education inafaa kufanyika mashinani. Mashinani ndio walielect watu kama Okiya. Mashinani ndio walielect watu kama akina Onyonka. Mashinani ndio walielect, huku Nairobi ndio wameelect Sakaja, huku Nairobi ndio wameelect all the Passaris, huku Nairobi ndio wameelect. Ukiangalia how Nairobians vote, civic education inafaa kuwa hapa. But I don't know why we think. But going back to Passaris, for example, at some interview we did, she was like, "Oh, you know, we need to work on this overpopulation problem." Hiyo, this thing that Gaucho has said, because I've been doing a lot of work with Mathare Social Justice Center and within the Mathare community. A lady tells you the structural problem that wamebomolewa nyumba.
These kids wanaanzishanga familia kwa nini haraka mapema? Kwa nini? Kwa sababu mtu anaenda kuomba usingizi, and that's the term they say. Unapata vijana wameenda kuomba usingizi, mtoto anatokea. Kama hawa watu hiyo wangekuwa na manyumba, hawange have kukuwa crammed. Sasa yeye Passaris, si ana believe family planning is the issue, is what's supposed to be happening, na watu hawana manyumba. Tunaambiwa wako na walibomolewa so that they have affordable housing. But where is it? Is it truly affordable for those people? And that's why we're saying that, that's why I'm saying I agree with the general idea that we cannot just be fighting for the rich and then when it comes to mtu wa ghetto, to the poor man, hiyo hatujali. That sasa vita ya slums ni hiyo tu hatupigi. Sisi tunataka tu maandamano iko tao, but hatutaki kuenda ghetto. Sisi tunaona watu wa ghetto ni kama watu hao wapigane tu vita yao. So of course, because JKIA is a national, it's a very strategic asset that we have in the Central Business District. That deal is unfair. Adani should not get it because now, by extension, they are also getting stuff into healthcare and whatnot. We don't want. If he cannot do business in India, he cannot do business in the States. Why can't he? Why is he allowed to come and do business in Kenya as a corrupt person? That's why we're saying for him, we give us another person. Then we are not devoid. Hata walete Dangote, walete mtu yoyote hapa ndani. And Dangote is figurative. I'm not necessarily sure what he is like. But we have, na wakitaka pia tutafungua pay bill to renovate hiyo airport peke yetu.
Eish.
Tuchanga changa so thao thao 50-50. Watupatie kama Gen Z.
Ni Renovation.
Watupee kama Gen Z. Watupatie, tutakaa chini tupange.
Wale wachange, wachange watu wa kijiji pia wanalala nje.
Ah, ni sawa, tutachanga for sure, but hiyo kazi hivi vile tutachanga, because that's now what we are saying. Tutakaa chini and those people wenye serikali imekuwa ikisema itapatia kazi ndio watakuja wafanye kazi kwa hiyo airport. If it is renovation, we will renovate that airport. They should not dare us, but hii historia ya Adani hakuna pali inaenda.
My Lord, I didn't expect that pay bill part, but anyway, that was nice. That was beautiful. Now, kuna swali Gaucho ulihepa. There's something Kasmuel said that he personally thinks whatever this whole story, nikirudi kwa story ya impeachment ya the deputy president, he said he thinks this whole story ya impeachment is a cover up to kufunikia mambo yote ambayo yanafanyika.
Unajua kitu inafunika kitu inataka kufanyika ni kitu itafanyika. Unaona, hiyo ndio hiyo ona, unaona?
Hey, nimekuona. Nimekuona enyewe, enyewe umekuwa mtu wa kitendawili.
Unajua kitu inafunika kitu ni kitu inakuwa ina cover lakini itafanyika. But hii ya Gachagua itafanyika. Hiyo nataka nikuhakikishie ya kwamba Gachagua aanze kutafuta pesa ya mbuzi na aende atafute mkwaju yake yule anaamkanga nayo saa 11.
Yesu, jibu maombi ya Gaucho. Na ujibu double, utupatie Ruto pia. Waende wote baba. Kama ni ukweli, kama hizo ndio za ndani. Kama hizo ndio za ndani, hiyo iko sawa.
Baba, huyo Mungu anaomba apee Ruto time, Gachagua kwanza aende.
How comes? It's very funny. Yani siamini ni Gaucho anaongea because I've been with Gaucho even before. Like tangu kitambo, I know him. Especially ukiangalia kwenye mitandao, we have an interview when Baba was doing maandamano, like ile maandamano ya Baba. I can't believe this is Gaucho anasema Mungu aongezee Ruto miaka.
Unajua historia ya Ruto kwa nini saa zingine nasema, unajua mi kabla nilikataa kujoin, nilikuwa ni join group ya Kasmuel kwa maandamano. Lakini nilikaa chini siku moja nikauliza Baba, na kwa nini huwezi ruhusu tuingie kwa hii maandamano? Aliniambia, "Gaucho, mimi ndio mtu wa kwanza na mtu wa kwanza, yani mtu wa mwisho African leader ambayo alikuwa wa kwanza kumeet na president wa Egypt, ule alitolewa." Aliniambia wakati alimeet na huyu president wa Egypt, kurudi Kenya, kikundi ilitokea kama hii ya kina Kasmuel, hii ya Gen Z, ambao walikuwa rudderless, planless, nini less, kila kitu ilikuwa less. Hatujui kama bibi ndio wako kuwa nayo less, lakini hii mambo yote ilikuwa less. Walienda wakatoa ule president, akashikwa na ministers wake, then wale wakachukua uongozi. Wale walichukua uongozi tena, waliweka sheria zingine, mara kama we ni mwanamke, hufai kuwacha nini, unawacha tu macho. Waliweka pombe, hizi maclubs zikuwe nini, waliweka sheria mingi. Na juu wale Gen Z walikuwa wanaandamana, walikuwa kama kina Kasmuel, hawakuwa na leaderless nini nini. So wanajeshi walipata nafasi ya kufanya nini? Kuchukua. Ile kikundi tena ikakuja ikatolewa tena, wengine wakachukua. Ananiambia kutoka leo Egypt huwezi fanya nao biashara.
Huwezi fanya biashara yote Egypt, ni si government tena. Sudan hii ya Al-Bashir na hii nyingine ya kina Riek Machar na nani. So aliniambia inafika mahali Ruto anaweza kuwa mbaya, but ili tubadilishe, tukienda na hiyo njia kutoa Ruto na hiyo njia leo, then Kenya itakuwa na peace tena. So ile njia rahisi ni vijana wachukue nini? Vijana wachukue kura. Tukitaka Kasmuel akuwe president ama nani, hata Boniface Mwangi ama Gaucho, tuchukueni kura, tuende kwa njia ya demokrasia. Na tukienda na hii njia ya war, Wajaluo sisi, mimi natoka kwa jamii ya Wajaluo, tumetafuta hiyo kitu mpaka tunanusia hivi, inatolewa kwa mdomo. Tutaona, hey, kumbe Ruto alitolewa na mawe tu na akaenda. Tutaungana na Wakalenjin, tuungane na Waluhya, tuseme sasa tuletewe bunduki. Tunataka mi pia lazima tukue. So obvious, Rift Valley na Nyanza na Western wakisema ya kwamba hii si part ya Kenya, then tunarudi Mombasa. Unakumbuka hiyo kikundi ilianzia ilikuwa inaitwa
Mombasa.
Pwani si Kenya. Pia watasema pia hii huku si nini? Si Kenya. So itabaki Kenya, itakuwa Kenya. So mimi upande yangu hakuna eti watu wanasema eti nini, Gachagua in 2 weeks ama 3 weeks hatakuwa. Lakini mimi saa hii na support, that's why mimi vile baba alinichanua, ndio maana na support nini? Hiyo government. Si tuna support juu naipenda, lakini alinipea reason ya kwamba leo tukienda na hiyo njia, we utakaa hapo ukifanya interview, juu utakuwa unafanya interview hapa na risasi inalia hapa. In fact, CNN ndio utaona hapa, tutaona hizi mamedia kaa hizi. CNN na Al Jazeera ndio utaona hapa. So ndio maana na mimi na advise, hata najaribu kuurge vijana wenzangu kama akina Kasmuel. Njia ni vijana washikane na vijana wachukue kura na wajue maana ya kupiga kura. Vijana wengi siku ya kura wanashindanga club. Wakitoka wanapata line ni refu, wanasema, "Ah, wacha niende nilale kidogo nirudi." Anarudi, anapata ule mzee ama ule mdozi, mtaana interest yake, ashatangazwa. Halafu anakuambia hapa, "Tuvuruge, tuvuruge." Alikuwa amelala. So ile kitu iko ni vijana wachukue nini? Kura. Then tubadilishe.
I think, and I've said this numberless times, that if we don't get a bullet revolution, we have to get a ballot revolution. And that's why I feel like our ideas will coalesce. A lot of the people who usually call for street action, and I will say this without fear of contradiction. I remember last Thursday, watu walisema, total shutdown.
Yeah.
I was in CBD the entire day. Hakuna mtu alitokea maandamano.
Ulikuwa unangoja watu?
Mi nilikuwa nangojea watu kwa sababu sasa nilikuwa nimeona hivyo juu tuko leaderless na watu wametoa poster, wacha hata mi nikuje nione vile itakuwa. So unless it is well organized, then hakutakuwa, hatutapata. And all of us are living chasing that high for 25th. Of course, hii serikali ukiwapatia enough time, watatupatia something to give us, to make us angry again. But before then, for the love of God, I will not lead any other person's child to the streets. Hey bro, the things we saw on the streets, and I think hapo sasa ndio pia watu walikuwa wanakasirika wakiona nikiwa na mtu kaa Osoro mwenye alikuwa anatuchekelea. Because anyone who was on the streets, it was a very painful sight. Again, just talking about elections, there is no election that is easy to steal like an election with low voter turnout. Election tukitokea sisi wote, tulikuja maandamano tuseme tunapiga kura. Remember, watu wako form 3 na form 4 by 2027 watakuwa voters. Tukichukua kura upate 30 million people have voted. Hiyo ni election ngumu sana kuiba. But hii ingine tunatokeanga watu 8 million. You've seen all, schools all over. Shule ni kibango tu, just a poster. That then you think it's going to. So we have to insist that our youth take IDs. And our youth, we keep this vim and vigor to the very end, so that if we can't, because we are not getting a bullet revolution now, we must get a ballot revolution. Yes, that's tufagia wote, kuhakikisha kwamba we replace this system, because it's not a personality problem. Otherwise, we'll just find ourselves with another Ruto. We'll find ourselves with another whoever. Yes.
All right. Now, maybe with that all said, I think I'll start with Gaucho. What's your plan for 2027?
Kitu ya kwanza sasa ni mapema. Ni mapema sana kwa sababu sijakula. Hii sijakula. Ya pili, nchi hii kitu inaua vijana ni mingi sana. Unaweza amuka asubuhi ukumbuke hujalipa rent, ushtuke umezima. Yaani kufikiria tu umezima. Unaona? Unaweza toka hivi upate vijana wengine wamechukua simu huko na wewe ni kijana, pigwa risasi, ushtuke risasi imekushika. Unaweza amuka asubuhi upate Kasmuel ameita maandamano, na hukukuwa kwa hiyo maandamano, ushtuke umeshikwa, umewekelewa kitu, umeenda ndani. So ile kitu ya kwanza saa hii, ile stress niko nayo saa hii, Mi mwenyewe, si mimi nitakuwa nini ama plan gani niko nayo. Ni plan gani si kama Gaucho, lakini vijana wa Kenya wanaweza kuwa nayo ambayo inaweza tuleta pamoja, tuungane kama vijana without political party, tribe na nini, ili tulete change katika nchi hii. Hiyo ndio nini yangu. Ya pili ni stress yangu ni plan yenye nakuwa nayo na stress inaniua sana ni vijana wenzetu watapata kazi nini apart from Kazi Mtaani? Juu iko vijana wamesoma kuliko Kazi Mtaani, iko wale wako beyond Kazi Mtaani. Kwa nini sisi vijana tu zile classes ziko Kazi Mtaani, mwende mpanguze mtaro? Unaona? Hiyo ndio stress niko nayo. Stress niko nayo ni hii: ni lini Shiko ataenda interview bila kuteremsha bendera yake ndiye apewe kazi? Ama siku gani msichana fulani atafanya interview, unajua ni nani na uko na nini ndio upate kazi Kenya? Hiyo ndio stress niko nayo. So hii stress niko nayo, kama kijana mwingine ako na stress kama hiyo yangu, Kasmuel na wengine, then tunawacha nani ndio nani, nani pro nani, nani anafanya na nani, tuwache mzigo yetu, tukuje, tuwache mzigo na past zetu, tukuje pamoja tuseme sasa ni wakati ya kuokoa Kenya, kwa sababu hata hao mapoliticians wamemake, wakina Bobi Wine walikuwa na Museveni, then wakaona hapana, haiwezi, wakakuja kujoin the same na Julius Malema alikuwa na group ya kina Thabo Mbeki, Ramaphosa na nani, sasa yako nini yake. So na I think siku tutaanza kuangalia kwamba agenda yetu ni tu, kijana aokoe kijana mwenzake, then tuta succeed. But sahii nikisema ya kwamba mimi agenda yangu eti mimi nafikiria nini, naweza toka hapa na kesho siko.
With that said, kuna kitu umeweza kumention and I saw the same on your certain post you made on Instagram. Kwenye comment section, someone was asking, why don't you guys who have been very vocal about this whole thing, why don't we see people like Gaucho, like Kasmuel, like Morara Kebaso, like Mwangi Boniface coming together kwa hizi stories?
Oh, kitu umeuliza ni kitu poa. Kitu inafanyika na hii story yote ni uselfish. Then watu wako selfish, nadhani iko watu wako na magodfather zao ambao wanachukua instruction kutoka kwake. Unajua ukipanga kitu ambayo mtu anakuambia, "Wacha nende niulize baba yangu aniambie kama ni tutaenda ama tutaenda." Na mwingine anasema, "Mimi tuende saa hii." Mwingine anasema, "Hapana, mi lazima niende niulize mama yangu." Unaona, akikubali ndio tutafanya na wewe. Alafu mwingine anasema, "Mimi niko na kazi yangu, naweza bila hiyo." So hizo ndio vitu inaharibu, lakini kama ingekuwa na hiyo selfish ya kuonekana ya kwamba Gaucho, mimi niko ready, naweza swallow pride yangu, nisukume Kasmuel akuwe mbele yangu, not because sisi wote hatuwezi kuwa kwa revolution nataka watu wa smart wanaweza enda mahali interview iko ya CNN ya kizungu mingi, tunatuma Kasmuel. Mahali ujinga mingi inatakikana ambayo sasa lazima Gaucho hapa inatakikana mawe tuvunje hapa na gruneti, Gaucho tafuta watu, tuna nini. Lakini hatuwezi kuwa ya kwamba sisi wote tunataka kuwa top. Lazima tuwache mtu mmoja. Ukiangalia example ya Raila Odinga, wakina Anyang' Nyong'o walikuwa smart sana na professor, wakina Orengo na hiyo law yote, walikubali wasukume Raila juu. Hiyo group yote akina Gitobu Imanyara nani walisukuma Oginga Odinga, akina Wamalwa kijana alikuwa smart sana, walisukuma Oginga juu. So vijana, kitu ya kwanza lazima turudi hiyo pride yetu tuwache. Then tukishawacha tunakuja. Mimi niliuliza hata juzi interview ingine niliulizwa, nilisema kwa nini Morara, Kasmuel, Boniface Mwangi, Hanifa tusiite meeting pamoja? Na kama unakusema ya kwamba mimi juu iko siku nilipiga picha na Kasmuel akalaumiwa, yeye amekuwa na msaliti, mtu Raila, pro Raila, boss. Naweza kuwa pro Raila na nani Morara pia alikuwa pro Ruto, amewacha Ruto I think 2 weeks ago, 3 weeks ago. Kasmuel unaweza sema ni mtu genuine kwa hao watu wote, hajaifanya na politician yote campaign. Mimi nilifanyia Raila, Morara alifanyia Ruto. Tukuje tuseme, okay, Boniface Mwangi anasema, ukiona Boniface Mwangi tayari unaona Martha Karua na unaona ule Kivutha Kibwana, unaona? Tunawacha hiyo mzigo yote. Gaucho toa mzigo ya Raila, weka kando. Morara toa nini ya Ruto, weka kando. Boniface toa.
Are you ready?
Mimi niko ready. Then tunakuja tunasema, okay, hii ndio njia, nani tunasukuma? Hatuangalii age, hatuangalii mfuko, tunaangalia huyu mtu ana nini agenda yetu. Mtu anakuja na agenda yake, tunakuja tunasikizana, Gaucho role yako ni hii, Kasmuel role yako ni hii, nani Morara role yako ni hii, Boni role yako ni hii, nani role yako, okay, hatuna resources, nani anaweza tusaidia kumobilize? Then tunakuja tunaweza nini, lakini the moment tunasema ya kwamba Kasmuel akinini, Kasmuel hafai, yeye akwende, Gaucho ni pro Raila, we kwenda, Boniface ni pro Martha Karua, we kwenda, Hanifa we ni nini, we kwenda.
Hakuna siku hapo ndio hao wazee wanapata opportunity ya kutulead, kwa sababu sasa ile usha dismiss Gaucho, ataenda kwa hiyo mzee afanyie kazi. Ukisha dismiss Kasmuel, ataenda pale join pia group ingine, aende nayo afanye kazi. Then vijana wale wanatuangalia ni wengi sana. Tunawacha vijana wengi sana ambao wanatuangalia hapa, ambao hawana kazi, hawana nini, hawana hope. Hope yao ni sisi, na sisi wenyewe tumesha jidivide hapa kwa sababu ya pride na kujifanya tunajua sana. Iko mahali mnasema ya kwamba wacha tusijue sana, tusukume mtu mmoja.
Maybe with that said, briefly, Kasmuel, because of time, Morara Kebaso, kidogo, at times we've seen Kenyans supporting him even financially, but at the same time we have a group of Kenyans who are kidogo feeling like probably he has his own plans and objectives.
Yeah, but I've not seen the question, but you know me, I'm one of the Kenyans who have donated to the cause. I believe he's doing a good job, and I pray that God keeps him safe and enables him to keep on fighting that good fight, because we need it. But also I want to agree with Gaucho that it's time that sisi wote tu tukae chini and just advance this pro-people agenda. Because the political class hawa wameungana. Sisi bado tunataka kutreatiana. Yani the system has worked so well that if someone is not saying exactly these words that you want them to say, you think that they are opposition or you think they are opponents to each other. You know, when we said we are tribeless, we said we are tribeless because tribe has for long been used to divide us. It does not mean that we don't value our tribal mosaic. When we said we are leaderless, it's because the leaders that have been imposed on us or that people elected, we elected them out of sympathy or ignorance, and they were not acting in our best interests. So we are saying we reject those leaders. When now we said we are fearless, it's because we have nothing to lose or to fear but to lose these miserable lives that we are already living.
So it's time for the Kenyan youths to have, or rather the Gen Zs to have a leader.
No, not to have a leader. We just continue uniting. Because, you know, people are trying to make it look as
Possible to maybe have that unity without the leader?
Yes. Because am I Gaucho's leader or is Gaucho my leader? No, like we disagree kabisa politically, but vijana wenzetu wakipatwa na msiba tunakaa chini tunasema, "Vijana wamepatwa na msiba hapa. Let's go." You know, it does not warrant a leader, because now if we give this thing a shape, we give it a particular form, and we say now this is a political party, they will deal with it the way they deal with political parties, the way they deal with political opponents. So we are still at the point where we can still have a leading idea. But again, if we can form a political party, if you, Shiko, you can form a political party and you sell its ideology, but I'm willing to join your party. If we feel we need those political, because there are existing political parties. Akina Omtatah, we've said is amekuwa mtetezi wa watu for the longest time ever. He has a party. I could join that party as well. So for me, that's what I'm saying right now. It's about the issues. Because if we turn this into a campaign trail, then the politicians will out-monetize us.
Maybe,
Shiko, iko kitu, huyu Kasmuel amekuwa kwa Gen Z, mimi sijakuwa kwa Gen Z. Lakini nimesema naweza swallow pride yangu, nikubali mtoto akuwe kiongozi yangu. But iko kitu lazima Wakenya wajue. Hata kama ndugu yangu umeuliza nani mambo ya Morara. Hiyo ni timu yao huko. Mimi niko pande ingine, lakini kweli lazima tuambiane ukweli. Wewe nikikwambia kwamba pesa fulani haijatumika kwa hii barabara vizuri kutoka hapa mpaka hapa, hawajajenga hii choo, choo ilikuwa eti nini? Boss, daktari akuambie eti mkono yako inakuuma na hajakupea dawa ya kuitibu hiyo nini? Amefanya nini? Wewe nimekuambia Shiko, hii mapua yako usipochunga ilikuwa itibiwe na nini, na dawa hii, na hujaniletea hiyo dawa. Hasa hiyo umenini aje? So mimi kitu nilikuwa nasema ya kwamba hii kitu isikuwe agenda ya mtu mmoja. Hii kitu ikuwe agenda ya youths. Youths wakuje pamoja, ndugu yangu Morara na kina Kasmuel na nani, tukuje pamoja tuseme, okay, hii tumekuwa na hii shida, hao watu wamekuanga wakitupiga PR. Tunafanya aje? Tunaungana kama vijana kutoka Murang'a, wapi, Kisumu, tunaongea lugha moja, kwa sababu Zakayo si Ruto peke yake. Zakayo mpaka kwa county hapa juzi nilisikia eti inasemekana Wavinya Ndeti amepeleka around 600 and something million. Na saa hiyo Kalonzo anakuja kwa kanisa, watu wanampigia makofi wakisema eti yeye ni next president. Na mtu ameweka governor ya Machakos, amekula pesa ya maskini, amepeleka nje, ameshikwa nayo na wazungu huko. Hawajakuja kuaddress hiyo story hapa. Unaona? So mimi nasema ya kwamba hii kitu isikuwe kitu ya Kasmuel, isikuwe kitu ya Gaucho. Gaucho alikuwa anatembea na sufuria na mwiko. Kasmuel alikuwa anaandamana na suti. Morara amekuja na kusimama juu ya V8. So tushuke kwanza juu ya V8, Huyu atoe suti, mimi nirudishe sufuria na nini, tukae chini tuagree ya kwamba hii ni shida ambayo ina affect kila kijana, si eti mtu mmoja onekana ni perfect kuliko vijana wengine. Then inamaanisha bado tuta succeed.
Are you supporting what Morara Kebaso is doing?
Sijakataa, na support, lakini aweki kuwa agenda, isikuwa agenda yake, ikuwa agenda ya youths wote wa Kenya wanafaa wa feel. Ndio maana nasema ya kwamba sisi wote tuite tukue kwa board. Tuseme okay, mimi Morara naenda leo Nyeri. Kasmuel wewe unaenda Mombasa. Gaucho unaenda Eldoret. Ama sisi wote tunatoka wapi? Tunasema tuko timu moja. Tunaenda leo Murang'a. Kabla tufike Murang'a tumesha communicate na wale vijana wa huko ambayo wanajua shida ambayo iko huku. Hatu address mambo tu ya project peke yake, lakini tuna address pia wale vijana pia hawana kazi katika hiyo area. Unaona? So hatu address tu ni mambo nini nini peke yake. Lakini sasa hii ya Morara imekuwa ni kama ile ya Bob Marley. Unajua Bob Marley ndiye alikuja na mambo ya reggae, lakini yeye ndiye alikuwa anapiga gitaa, ana dance, anaimba, hakukuwa ndio Lucky Dube akakuja baadaye akaweka mtu wa piano ni mtu wa piano, mtu wa kuimba ni mtu wa kuimba, mtu wa kudance. Sasa Morara peke yake ndiye anajipea microphone, yeye ndiye anaimba, yeye ndiye anasema project, yeye ndiye ana nini. Unajua ingekuwa fair, Kasmuel akishika microphone anarudishia Gaucho, Gaucho anapea Boniface Mwangi, Boniface Mwangi anapea Shiko ama Hanifa, anapea nani, anapea nini nyingine. Tuna we iko kitu unaweza sahau kuhusu Kisumu. Unaona? Huwezi kuwa Morara anajua Kisii, anajua Kisumu, anajua shida ya Mombasa. Iko vijana kina Fikirieni kutoka huko Kilifi. Tuko na mwingine anaitwa sijui anatoka hapa Mombasa anaitwa sijui nani. Tukuje pamoja. So mimi sipingi. Kitu napinga ni ya kwamba tunafaa tukue timu moja, isikuwe ni one man guitar.
Aha. All right, maybe in 30 seconds, naambiwa time kidogo. What's your plan maybe 2027? Because a lot of people feel like probably utakuja labda utushtue Senator Nairobi, MP, kitu kama hicho.
Mi sijai sema nitashtua mtu 27 and I'm not even ati sijui holding too tightly on 2027. Nikipata that I will do better for Kenya vying in 2032, then I'll vie 2032. Maybe the thing that I want is the same thing Gaucho wants, and Gaucho can advance that agenda better. Then I will nini him. If it's you who wants, tuseme tunataka the same, we unataka kuwa governor, mi nataka kuwa governor, nione ni wewe, ni hivyo. Ama Wanjira anataka kuwa MP. For me, I'm not tied to the outcome. That's one of the mistakes I made. Earlier, I thought that, oh, then outcome has to be like this. No. Hii kitu we can't be afford to be tied to the outcome. What we do is we do our honest part. We care for the interest of our fellow youth, because this is a platform where even these politicians are watching. So we need to tell them we need jobs for the youth. We need houses restored for the people who they destroyed. We need them to give justice to the victims of police brutality through the protests and adequate compensation, and they should ensure that abduction cease. So for me right now, that's the work which we're supposed to be doing. The community, yani, when we say leaders will emerge, just the way certain names emerge from the streets, based on the work that we are doing, by the time it's 1.5 years from today, it will be very clear. So, you know, you could declare now and then upate umeweka bet wrong. Yes, so it's an analysis that is developed over time, but right now we're still organizing and mobilizing and going into the communities. That's what I would say.
There's a group on Facebook titled Calvin Gaucho Lang'ata MP 2027.
Oh, mimi sijui, lakini sio mara ya kwanza. Watu wamefungua group mingi, iko Ghetto President nini, watu wamenini, lakini watu wakiweka hiyo haina shida kwa sababu watu wako na iko ndio mtu akae chini, mtu amesoma aweke hiyo kitu, iko kitu ameona kuhusu mimi.
Uko tayari
So mimi siwezi kataa kitu mtu amenini, unaona? So wakiona ya kwamba mimi ikifika hiyo wakati tutavuka hiyo bridge, sasa nimekuambia bridge tuko nayo ni shida ya vijana na unity ya vijana. Hiyo ndio bridge niko nayo. Yeah.
All right, that's it guys from, I know the conversation. Mimi personally feel kama tumemaliza, but I know time kidogo imeenda. But before we finish, guys, maybe kwenye mitandao, watu wakupate vipi?
Gaucho Calvin Okoth, hiyo ni Facebook. The same, nini, TikTok ni Gaucho Calvin Okoth, but iko nini mingi sana watu wamefungua na nini yangu, lakini mi nakuanga tu na nini mbili tu, hiyo Gaucho Calvin Okoth Facebook, then Gaucho Calvin Okoth TikTok. Hizo ndio na nini nyingi sana. Yeah.
Aha, Kasmuel?
Kasmuel McOure, everywhere. Yes.
Thank you.
On X, it's verified. On the other places, it has a lot of followers. So just check it out. Yeah.
Yeah, so guys, make sure you follow them kwenye mitandao like they have mentioned. So thank you so much for watching this video. Until next time, I've been your host, Shiko Gitau, on all platforms. Remember, you can find us at SPM Buzz KE. Find me too at I_am Shiko Gitau.
SPM Buzz. Buzz.